Tishwa na mambo mengi.
Maybe you've been threatened by many things.
Umaskini unakuandama, umekutisha.
Poverty follows you and threatens you.
Magonjwa yanakutisha, kila ubaya unakutisha.
Diseases threaten you. Every evil threatens you.
Jaliwa siku hii ya leo utapewa ujasiri wa kushinda haya yote.
Be enabled today. You will be given the bravery to overcome all that.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Petro na Yohana walihubiri Injili, watu wakafunguliwa, viwete wakapona, ishara kubwa zikatendeka kule Yerusalemu.
Because Peter and John, they preached the gospel. People were set free. The crippled were healed. Great signs were done at Jerusalem.
Ukainukia watu
People came up
kinyume cha hao watu wa Mungu.
against this men of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini walikuwa ni watu walio na ujasiri,
But there were people who were brave.
wameinukia kweli, lakini walikuwa wana msimamo.
They have come against them, but they had some firmness.
Maana nataka nihubiri neno roho ya kutishwa
Because I want to preach about the spirit of being threatened.
isiye na msimamo, ikitikishwa kidogo inawacha Mungu wa mwanzilishi naenda zake.
One who doesn't have a stand. When you are shaken a little bit, you leave God of the founder and you go your way.
Roho ya kubabaika isiyoweza kumtetea Mungu wao, isiyoweza kumtetea Bwana Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu.
The spirit of worries that cannot defend God of, that cannot defend the Lord Jesus inside the servant of God.
Lakini palipatikana watu wawili, Petro na Yohana, wakahubiri Injili, watu wakafunguliwa.
But people were found, the two of them, Peter and John. They preached the gospel and people were set free.
Wapingaji wakasimama, wakasema watu wataokolewa sana Yerusalemu hii.
Those opposing stood up and said many people will be saved in Jerusalem.
Wakafanya mkutano wa dharura,
They did a crisis meeting.
baraza ya dharura.
A crisis meeting was held.
Wakasema hawa Petro na Yohana tukiwaachilia waendelee na mambo haya, hapa kote watu wataokolewa, sisi tutabaki hatuna mtu.
They said this Peter and John, if we let them continue with these things, many people will be saved. We will remain without anyone.
Na tufanye nini?
What should we do?
Wakasema na tuwatishe
They said, let's threaten them
ili wasitaje jina la Bwana Yesu tena.
so that they don't mention the name of Jesus again.
Wakawafungia ndani, wakawatisha.
They imprisoned them. They threatened them.
Lakini Petro na Yohana wakasema, ni haki nyinyi watu ambaye msio na lolote kuwasikia,
But Peter and John said, is it right for us to listen to you who have nothing, or we obey people like you more than God?
ama tuwatii watu kama nyinyi kuliko Mungu? Kama ni kuhukumu, hukumuni nyinyi wenyewe.
If it is judging, judge by yourselves.
Lakini sisi hatutawacha kunena yale ambayo tumeyaona na yale tunayoyashuhudia,
But we will not stop to speak what we have seen and what we are testifying about.
maana watu wanazidi kuokoka, ili ilibidi waachiliwe.
Because people are continuing to get saved. They had to be let go. They had to be let free.
Haleluya!
Hallelujah.
Tangu ingie katika imani hiyo, hujaona Mungu,
From the time you came into this faith, haven't you seen God?
hujaona ishara za Mungu wa mwanzilishi.
Haven't you seen the signs of God of the founder?
Mbona umefika mahala ukatishwa, hata hauko kwa Mungu huyu tena?
Why have you reached a point you are threatened? You are not in this God anymore.
Yuko mdomoni, lakini moyoni alitoka kitambo.
God is in the mouth, but in the heart he left long time ago.
Haleluya!
Hallelujah.
Walisimama.
They stood.
Je, mahala ulipo unamtangaza Mungu wa mwanzilishi?
Where you are, do you mention about God of the founder?
Kitabu cha Matendo,
The book of Acts,
Matendo
Acts chapter 4,
4:13 mpaka 21.
13 to 21.
Maana unaweza kuwa uko hapa lakini ni mtu wa kutishwa tishwa.
You could be here, but you are one who is threatened.
Ukifika mahala unatishwa, hata unanyamaza, usemi tena Bwana asifiwe.
When you reach somewhere you are threatened, you don't say, praise the Lord anymore.
Unatangaza yako, hutangazi haya ya Bwana Yesu.
You proclaim your own things, not issues to Jesus.
Umeona ishara nyingi, lakini hushuhudii zile ishara ambazo umeziona.
You have seen many signs, but you don't testify of the signs you've seen.
Zile kazi ambazo Mungu amekufanyia hauzishuhudii tena, maana umetishwa.
The works that God has done for you, you don't testify about them anymore because you've been threatened.
Ugonjwa umekuja ukakutisha, ukamwacha Mungu mwanzilishi, ukakimbia kwa manabii wa uongo.
A disease has come that has threatened you, and you left God of the founder and you went to false prophets.
Hapa hakuna Mungu tena hapa.
We don't have God here anymore.
Yaani umetishwa hata umemkana Mungu wa mwanzilishi.
You've been threatened. You have even denied God of the founder.
Haya, sikiliza watu waliotetea Yesu.
Listen to people who defended Jesus,
Waliwekwa gerezani, lakini baada ya kuwatetea Bwana Yesu
who were threatened, but after defending the Lord Jesus,
wakafunguliwa, wakaendelea na Injili.
they were released and they continued with the gospel.
Wewe umefungwa maana hauna msimamo.
You have been imprisoned because you have no stand.
Msomaji, msomee.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, "Tuwafanyie nini watu hawa?
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wakisema, samahani. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated and untrained men, they marveled. And they realized that they had been with Jesus. And seeing the man who had been healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying, "What shall we do to these men? For indeed that a notable miracle has been done through them is evident to all who dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But so that it spreads no further among the people, let us severely threaten them, that from now on they speak to no man in this name. So they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said to them, "Whether it is right in the sight of God to listen to you more than to God, you judge. For we cannot but speak the things which we have seen and heard." So when they had threatened them further, they let them go, finding no way of punishing them because of the people, since they all glorified God for what he had done.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hawa ni waongofu walikuwa wamesimama katika msimamo,
These are same people who had stood firm,
wanahubiri Injili kwa ujasiri.
preaching the gospel with boldness.
Matatizo yamekuja, maana watu wameokoka, watu wanapona, lakini wapingaji wakainuka, wakawa kinyume cha watu hawa.
Problems have come because people have gotten saved. People are getting healed. But those who opposed came up. They were against these people.
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, tena wakaangalia wakasema, hawa ni watu wasio na elimu.
When they saw the boldness of Peter and John, and they observed and said they were uneducated.
Walijua kwamba ni watu wasio na elimu, lakini ndani mwao wakasema, hawa kazi zinazofanyika hizi wako pamoja na Bwana Yesu, hawako peke yao.
They knew they were uneducated. But in them they said, the works that are taking place show that they are together with Jesus. They are not alone.
Hizi kazi zinafanyika maana wako na Yesu.
The works that are taking place are happening because they are with Jesus.
Lakini tuwafanyie nini watu hawa?
But what should we do to these people?
Maana ni dhahiri kwamba Israeli hii mahala hapa watu wataokoka wengi.
Because it's clear that this Israel, where we are, many people will be saved.
Tufanye nini ili wasimtaje huyu Yesu wao hapa?
What should we do so that they don't mention their Jesus?
Wakasema na tuwatishe.
They said, let's threaten them.
Wakafanya mkutano wa dharura, baraza ya dharura, wakasema na tuwatishe wasiendelee kumtaja Yesu wao hapa.
They held a meeting, an emergency meeting. They held an emergency meeting. They said, let's threaten them, that they don't continue mentioning their Jesus here.
Lakini hawakujua wanatisha watu walio na msimamo.
But they did not know they are threatening people who have a stand.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Petro na Yohana walipowaita walikuwa na msimamo, wakasema ni haki kuwasikiliza nyinyi, tuwatii nyinyi kuliko Mungu.
But Peter and John, when they called them, they had a stand. They said, is it right for us to listen to you and we obey you more than God?
Kama ni kuhukumu, hukumuni nyinyi wenyewe, lakini sisi hatutawacha kuhubiri na kushuhudia yale ambayo Mungu anayeyafanya.
If it is to judge, judge by yourselves. But we won't stop to preach and to testify what God does.
Ikabidi wasio na sababu ya kuwashitaki,
They were forced not to have a reason to report them.
wakaachiliwa watu wa Mungu, injili ikaenda mbele.
They were set free. The gospel proceeded.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe uliona kazi kubwa, Mungu alikufanyia mambo makubwa, lakini ulifika mahala ukatishwa.
You saw great works. God did great things to you. But you reached a point and you were threatened.
Shida ilipokuja ulitetemeka, haukuwa na msimamo.
When a problem came, you trembled and you didn't have a stand.
Hata watu wanakuambia Mungu wa missionary, Mungu wa missionary, wanahubiri Mungu gani hawa?
People tell you, God of the missionary, God of the founder. What people?
Kule kazini hata huna hata ushuhuda
At work, you don't have any testimony
wa kumshuhudia mtu huyu Mungu jinsi anavyofanya kazi.
of testifying how this God works.
Umenyamazishwa, hata huneni tena.
You have been silenced. You don't speak anymore.
Una Mungu wako tena.
You have your God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ugonjwa ulipokuja na matatizo yalipokuja, hiyo ilikuwa ni vitisho, vilitaka usimame ili Majaribu hayo yaondoke, maana yalikuja kwa Petro na Yohana, wamewekwa pale gerezani kwa sababu ya Injili na ule msimamo, lakini waliposimama walibidi waachiliwe.
When the disease came, when problems came, those were threats. They wanted you to stand firm so that these challenges can leave. Because they came to Peter and John, they were imprisoned because of the gospel and that stand. But when they stood, they had to be set free.
Mbona wewe huachiliwi katika magonjwa?
Why are you not set free?
Una magonjwa lakini mbona huachiliwi?
You have diseases. Why are you not set free?
Maana wewe umetishwa, halafu ukakosa msimamo.
Because you've been threatened, but you lacked a stand.
Wataka uombewe saa hiyo hiyo upone saa vile.
You want to be prayed for and you get healed instantly.
Wewe hukushuhudiwa pale Mariakani ni yule mama ambaye alishuhudiwa na malaika alipokuwa na ugonjwa wa cross
You did not testify at Mariakani. That lady was testified to by an angel when she had a growth.
kwamba nenda Miracle, maana uzima wako uko hapa.
That go to Miracle because your life is there.
Hata shida ikija, wewe usitoke, jua uponyaji unaingia.
Even if a problem comes, you should not leave. Healing is coming.
Akatishwa na mambo mengi.
She was threatened by many things.
Haleluya!
Hallelujah.
Alipoombewa na mhubiri, aliambiwa ugonjwa wako utazidi.
When she was prayed for by a preacher, she was told your disease will escalate.
Yaani vitisho hivyo ni vitisho hivyo, lakini usiwache Mungu wa mwanzilishi kinywani mwako.
Those are threats. But don't leave God of the founder in your mouth.
Na kweli ugonjwa ukazidi, lakini akapelekwa saa 7 za usiku, ugonjwa umezidi, vitisho vimezidi ndani ya huyu mama, akapelekwa Kwale.
And the disease intensified. She was taken at 1 night. The threats were so many. She was taken to Kwale.
Haya, amepelekwa kule, ajabu ndio hiyo.
When she was taken there, the amazing thing, hallelujah, her children have come.
Haleluya! Watoto wake wamekuja, anataka kufanyiwa operation, lakini wa kwanza pressure iko juu, wa pili pressure iko juu, wa tatu pressure iko chini, wa nne pressure iko chini.
She wants to be operated on. The first one, the pressure was high. The second one, the pressure was high. The third one, the pressure was low. The fourth one, the pressure is low.
Haya, akaja mbunge asema hii ndio kura yangu hii mama.
A member of parliament came and said, this is my vote.
Kuna shida gani hapa mama wewe?
What problem is here?
Hali ndio hii, lakini sasa sina damu.
The situation is here, I don't have blood.
Ah, mimi ni mbunge, nimejaa damu nyingi.
I have a lot of blood.
Haya, nipe mwanao twende tuka.
Give me your son, we go.
Haya, kwenda kufika kwa labu, naye anapimwa, pressure iko juu.
When they reached the lab, he was tested. The pressure was so high.
Wa kumwokoa ni nani?
Who would save her?
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wa missionary anafanya kazi polepole kwa maongozi na yale mafundisho na maombi yaliyoombewa na wahubiri hawa.
God of the missionary works gradually through the procedures and teachings and prayers that these preachers made.
Mungu anafanya kazi polepole.
God works gradually.
Haya, daktari kesho anakuja, awe mama, afadhali tukutoe kwenda kule matunda matunda kidogo, angalau wewe damu iongezeke.
The doctor came the following day. We better discharge you. You go and eat fruits. At least you get some blood.
Lakini kabla hujatoka, wacha ukapimwa kwanza.
But before you were discharged, you have to be tested first.
Mama akaenda akapimwa, ugonjwa hauonekani, ugonjwa hauonekani.
She went for the tests. There was no disease. There was no disease.
Growth imeenda kwa jina la Yesu, imeenda.
The growth has gone. In the name of Jesus, it has gone.
Wewe ni shahidi, lakini mbona huna ushuhuda huu?
You are a witness. But why don't you have such a testimony?
Mbona umenyamazishwa?
Why have you been silenced?
Mgeni mwenyewe amesimama mpaka growth imeenda, lakini wewe ambao unaona ishara hizi zote, umefika mahali umemwacha Yesu,
A visitor stands firm and the growth disappears. You have seen all these signs. You have reached a point you've forsaken Jesus.
unadanganywa huko mtaani.
You are deceived.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu Yesu alifukuza watu pale kanisani alipoona wanafanya biashara,
This Jesus sent people away from the church when he saw that they were doing business.
maana uliona roho wa Mungu hayuko hapo.
Because he saw that the Spirit of God was not there.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, wewe umeona Mungu, lakini unakimbia mahala pa biashara.
You have seen God, but you rush to a place of business.
Wale wanaouzia maji, si hawa tayari, hii ni biashara.
Those who sell water, this is business already.
Wanaouzia mafuta na chumvi, hizi ni biashara hii.
Those who sell oil and salt, this is business.
Yaani unakimbia mahala watu walifukuzwa na Yesu.
You go to a place where people were sent away by Jesus.
Unamwacha Yesu aliye ndani ya mtumishi wake, wafuata watu wanayefanya biashara na walifukuzwa na Yesu.
You leave Jesus inside his servant. You follow people doing business. And they were sent away by Jesus.
Ndio maana umefukuzwa katika baraka zake, umefukuzwa katika uzima wake, maana ulijipeleka mwenyewe mahala Yesu hayupo.
That's why you've been sent away from his blessings. You've been sent away from his good health because you took yourself.
Tusomee tena, tusomee.
Read for us.
Watu wasio na msimamo wanatishwa tishwa kidogo tu ameanguka.
People who have no stand, they are threatened and they fall immediately.
Hamkiri Yesu tena.
You don't confess Jesus anymore.
Wewe ni mwokovu gani wewe? Tusomee.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, Tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua, wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Makofi ya Mungu kwa Bwana Yesu. Wao wenyewe ni mashahidi,
They are witnesses.
wameona mtu amepona.
They have seen someone healed.
Kazi Yesu amezifanya kupitia hawa watu wa Mungu hawa.
Works that Jesus has done through this men of God.
Hata wakaangalia wakasema hawa watu hawa elimu hawana, maarifa hawana, lakini tumetambua ndani mwao wako na Yesu.
They observed. They say these people, they are uneducated, they are untrained. But we recognize that in them there is Jesus.
Ndio maana kazi kubwa zinafanyika namna hii.
That's why great works are being done.
Ndio maana watu wanapona, maana wako na Bwana Yesu ndani mwao.
That's why people are getting healed. Because they have Jesus in them.
Lakini tufanyeje ili injili isiendelee, ili watu wasiendelee kupona?
But what should we do so that the gospel does not continue? So that people don't get healed?
Tuwatishe.
Let's threaten them.
Kivipi tena tuwatishe?
How? Let's threaten them.
Wakafanya baraza ghafla, wakazungumza maneno ya kuwatisha watu walio na msimamo.
They convened a council and spoke of what to do to threaten people with a stand.
Haya, Petro, kujeni hapa sasa.
Peter, come here.
Wewe na Yohana kujeni hapa.
You together with John, come here.
Sasa sisi tunawaambieni hivi sasa.
We are telling you this.
Kuanzia leo habari za huyu Yesu mnayemtaja hapa msizisikie kuanzia leo.
From today, news about Jesus you mentioned here, we should not hear of them from today.
Wale watu wa Mungu walikuwa ni watu wajasiri.
God's people were very brave.
Wakaangaliwa na kina Petro wakaambia ni haki kwa kuwasikiza watu kama nyinyi.
They looked at them and said, is it right for?
Yaani walifanya kuwadharau.
They despised them.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuache kunena yale tunayoona na yale tunayoyashuhudia.
We stop talking about what we see and what we testify of.
Kama ni kuhukumu, hukumuni nyinyi wenyewe.
If it is judging, judge by yourselves.
Lakini sisi hatutawacha.
But we won't stop.
Wamefungiwa ndani.
They were imprisoned.
Ilibidi wale watu washauriane waseme hatuoni kosa ya kuwaweka wao ndani.
Those people had to confer and say, we see no reason to imprison them.
Wacha tuwafungue hawa watu hapa.
Let's let them go.
Wakaachiliwa ili injili iendelee.
They were released so that the gospel can continue.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ulikuwa ni mama unatumika vizuri sana.
You are serving so well as a woman.
Ulikuwa ni mama unabariki wahubiri, unatumika kwa kanisa, kwa nyumba ya mhubiri, kwa kazi kama hizi.
You bless preachers. You serve in the church, in the house of the preacher, in works like this.
Basi madeni yakaanza kukufuata polepole.
The death started following you.
Shetani akaona huyu ngoja nimtishe kidogo, wacha nimtishe na madeni kidogo, wacha nifunge njia zake kidogo.
The devil decided to threaten you a bit. Let me threaten him with some debts. Let me shut his ways a little bit.
Ukaanza kunung'unika sasa, hata ukiona watu wa Mungu hawa hata huna haja nao tena.
You started murmuring. You don't care about these men of God.
No, nimewabariki lakini sasa hata sioni kitu.
I blessed them, but I don't see anything.
Nimefanya kazi ya Mungu hata sijaona kitu.
I've done God's work, but I've not seen anything.
Amba hivyo ni vitisho.
Those are threats.
Pigia Bwana Yesu makofi. Yaani umetoa mpaka pepo akasimama kanena.
You gave until the demon started talking to you.
Hivyo ndio utabarikiwa basi.
That's how you will be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani utumikie Mungu mpaka pepo anene.
You serve God until the demon speaks, so that you get the blessings.
Hivyo ndio umepasua kichwa unabarikiwa. Lakini bado hujabarikiwa. Bado hujabarikiwa, umetishwa tayari.
You've not been blessed. You've already been threatened.
Ah, utumishi ni hasara.
This service is a loss.
Uliacha kazi yako kitambo na ulikuwa unaona miujiza ukitumika.
You left your work long time ago, and you are seeing miracles as you served.
Vitisho vikaingia.
Threats came your way.
Ulikuwa unapeleka mzigo kwa nyumba ya mama mwanzilishi, kwa nyumba ya mtumishi, kwa watumishi wa Mungu, wazee wetu wa kanisa, wahubiri wako, lakini ulifika mahala ukatishwa, hata upeleki tena mizigo tena.
You are taking a luggage to the house of the founder mother, to the servant of God's house, to the servants of God, the church elders, your preachers. But you got to a point and you are threatened. You don't take the luggage anymore.
Amen.
Amen.
Na tangu uache kupeleka mzigo, unaona Mungu ama unaona filisika?
From the time you stop taking the luggage, do you see God or you see bankruptcy?
Yeah?
Yes.
Unaona Mungu?
Do you see God?
Yaani ulikuwa unabariki watu wa Mungu, unawashonea masuti, lakini huduma hiyo ulipotishwa uliacha.
You are blessing men of God. You are measuring suits for them. But when you are threatened, you forsook that ministry.
Hawa ni watu wa kunyang'anya watu, hawa ni watu wa yaani unachukulia wahubiri vipi?
These are people who rob others.
How do you take the preachers
ambayo wametumwa na mtumishi wa Mungu?
who have been sent by the servant of God?
Uliacha kazi yako kitambo, ndio leo sasa uko peke yako.
You left your work long time ago. That's why you are alone.
Umemwacha Bwana Yesu aliye na Mungu, wewe ukabaki peke yako, maana umetishwa.
You have left the Lord Jesus who is God, and you remained alone because you've been threatened.
Na tuwatishe, tuwatishe
Let's threaten them.
wasiseme tena.
They should not speak again.
MCA tuko pamoja ama umenikimbia?
Are we together, MCA?
Eh? Tuko pamoja?
Are we together?
Haleluya!
Hallelujah.
Nikushuhudia mahali kwake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nilikuja nikamshuhudia na ndugu Saha hapa.
I came and testified to him together with Brother Saha.
Waliniweka hapa mpaka karibu saa 4 za usiku nikiwashuhudia, maana walipookolewa walikuwa na kazi humu kanisani.
They made me stay up to 10 p.m. testifying to them. Because when they were saved, they had duties here in church.
Huyo mzee akaacha kazi kitambo ya Mungu.
The MCA left the work of God.
Basi kumbe nimeshika kwenyewe.
I had touched the right ear.
Ingelikuwa angechapwa risasi huyo.
He would have been gunned down.
Ama nasema uongo Myahudi?
Am I lying?
Haleluya!
Hallelujah.
Kamwambia ndugu yangu mpendwa, rudia Mungu.
I told him, my dear brethren, come back to God.
Rudia Mungu wa mwanzilishi.
Come back to God of the founder.
Kanisani haji mtu wa watu, ametishwa mpaka yuko mahala ambapo hapana Mungu.
He doesn't come to church. He's been threatened. He's somewhere where there's no God.
Amemwacha Mungu wa mwanzilishi, anatukuza dunia.
He has left God of the founder. He glorifies the world.
Lakini alipokuja Jumapili ya kwanza, ya pili,
But when he came the first, second Sunday, I think the third one,
nafikiri ni ya tatu, wakaona mambo yao kule.
they had their issues there.
Basi wakataka kufanya mgomo.
They wanted to go on strike.
Akampigia saa.
He called Saha.
Kuna mambo yamefungika kidogo hapa.
There are things that are not going well.
Akaambiwa na saa, wewe umesahau ushuhuda wa pastor.
He was told by Saha, have you forgotten the testimony of the preacher?
Akasema ni kweli, ni kweli.
He said, it's true.
Simama imara.
Stand. Stand firm.
Alimwona Mungu na macho.
He saw God with his vivid eyes.
Haleluya!
Hallelujah.
Alimwona Mungu na macho.
He saw God with his vivid eyes.
Hakuwekwa kwenye listi ya kwenda Dubai.
He was not on the list of those going to Dubai.
Hajawahi kukanyaga Dubai akasikia.
He has never stepped in Dubai.
Lakini aliporudi kwa Mungu wao,
But when he came back to God off, another one was removed and his name was replaced with it.
akaondolewa mwingine akawekwa Dubai mara moja.
He went to Dubai.
Ana ushuhuda, mashule kadhaa amepewa zijenge huko.
He has a testimony. And several schools are to be constructed under his name.
Haya, simamia Mungu wa mwanzilishi.
Stand firm in God of the founder.
Wache mchezo wa.
Stop joking.
Amen.
Amen.
Na tuwatishe.
Let's threaten them.
Yaani Mkristo unaona ishara lakini unatishwa.
A Christian seeing signs, but you are threatened.
Wasiendelee kusema.
They should not continue speaking.
Unaona Mungu anafanya kazi lakini unafika mahala unatishwa.
You see God working, but you get to a point and you are threatened.
Hata useme habari ya Yesu tena.
You don't talk about Jesus anymore.
Ametoka kinywani mwako.
He has left your mouth.
Wamtukuza pepo.
You glorify the demon.
Umetishwa tayari.
You've been threatened already.
Ndio magonjwa yamesimama ndani mwako.
That's why there are diseases in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Sasa tuko pamoja hapo, umenikimbia.
So are we together?
Haleluya!
Hallelujah.
Nilimuuliza huyu Myahudi huyu, wewe umekula na Uhuru, ukala na president huyu, una nyumba gani hapa, ngapi hapa Mtwapa?
I asked this Jew, you've eaten with Uhuru and you dined with this president. How many houses do you have in Mtwapa?
Akaniambia sina nyumba.
He said, he told me, I have no house.
Nikamwambia wewe usipige watu wa Mungu wewe.
I told him, you don't oppose men of God.
Nisikize mimi, nimekuletea manyumba yako tayari, manyumba yanatayarishiwa huko.
Listen to me. I brought you houses. They are already being prepared.
Haleluya!
Hallelujah.
Alianza kuona ishara ya Mungu wa.
He has seen signs of God off.
Mbona wewe umetishwa hata umekimbia kanisa?
Why have you been threatened and you've run away from the church?
Haleluya!
Hallelujah.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Yaani kama Mungu, na nataka niwatangazie mule makanisani.
I want to announce to you in the churches, you who use these preachers,
Nyinyi mnatumia hawa wahubiri hawa. Msio na mambo ya kushindana.
don't be arguing.
Oh, mhubiri atakula kivipi?
Don't be arguing on how will the preacher eat.
Mhubiri atakula kivipi? Mtu mmoja mwashindwa kumlisha mhubiri mtu mmoja.
One person. What you fail to feed one person,
Alafu mnaweka kamkunji ya kuchangiana.
then you hold meetings to contribute.
Na hayo hamjaiona tangu enzi ya missionary.
And you've not seen that from the era of the missionary.
Nilikuta hapa na mzee Kalama, yuko wapi Kalama?
I found it here with the Elder Kalama.
Nilikuta hiyo maneno na mzee Kalama.
I found those issues with the Elder Kalama.
Kila Jumapili kamkunji huku, kamkunji.
Every Sunday, a meeting, a meeting.
Hii kamkunji imeanziwa wapi?
Where did this start from?
Na wazee wake hapa.
And his elders.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikamwambia mmeyaona haya tangu enzi ya missionary.
I asked them, have you seen this from the time of the missionary?
Mhubiri mmoja hata mwangalia atakula nini ambaye dada mmoja hata ndugu mmoja analisha mhubiri.
One preacher, you even one brother or sister can feed the preacher.
Haya vipeni navyo havipatikani.
Money is not found.
Nilivunja hiyo kamkunji hawa ya hao.
I broke those meetings of theirs.
Kaa mzee.
Sit.
Na nilipoivunja vyakula vinamiminika kwenda kwenda hapa.
And when I broke them, food comes in continuously.
Zaidi ni hawa wazee.
The elders
Hawa wazee na injinia hawa.
and the engineer.
Wakija hapa wanakula manyama, wakitaka kuku, samaki.
When they come here, they eat meat, fish.
Washirika unaleta kwa furaha nyingi.
Followers bring with much joy.
Roho hii muende nayo. Hii roho mwende nayo, mtunze hawa wahubiri hao.
Go with this spirit. You take care of these preachers.
Maana hao ni watu wa Mungu.
Because these are men of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru wakakubali.
I'm grateful they accepted.
Mzee Kalama akaniambia, "Pastor, ulinipumzisha.
The elder told me, you have made me relax.
Ulinipumzisha maana nilikuwa napambana."
I was really struggling.
Nikamwambia wewe hukupokea mzee Zia.
I told him, you never received the elders here.
Amekaa na nyinyi hapa mwaka mzima.
He stayed with you for a whole year.
Mzee ambaye hata nakula, hata siwezi kula na Yesu ni moja.
I cannot even dine with him on the same plate.
Tena akawapeleka Mariakani.
He took you to Mariakani.
Hukumpokea.
You did not receive him.
Lakini nashukuru wamekuwa ni wazee wazuri.
But I'm grateful they are good elders.
Wapigieni makofi ya wazee. Ndio naona kazi zinafanyika hivi.
That's why work is going on.
Maana tumerudi kwa lugha moja na usemi mmoja.
Because we've come to one language and one utterance.
Kila mtu analeta chake kwa umoja.
Everyone brings his own thing in unity.
Ndio kazi hizi zinafanyika.
That's why these works are taking place.
Tumalize hiyo nyumba, mwisho wa mwezi mkija mtakuta tuko juu sisi.
We finish that construction. At the end, you will find us up.
Amen. Hawa makuhani wahubiri hawa nataka wakae mahali pazuri, na kule mnapotoka mwatunze hawa watu,
The priests, I want them to dwell in a good place. And where you come from, take care of these men of God.
maana ni wahubiri hawa.
Because they are preachers.
Twende kitabu cha Yohana.
Let's go to the book of John.
Mbona umetishwa hata ukamwacha Yesu?
Why have you been threatened until you left Jesus?
Amen.
Amen.
Tumpende Mungu wa mwanzilishi.
Let's love God of the founder.
Mhubiri anabeba Biblia.
The preacher carries the Bible.
Anabeba Biblia.
He carries the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kukaa hata hujui mhubiri sadaka yake atatoa vipi.
You can stay without knowing even how the preacher will give an offering.
Shukrani atatoa wapi kama hujampa hela?
Where will he get thanksgiving if you don't give him?
Na yeye anaenda kanisani na Biblia.
And he goes to church with the Bible.
Ndio leo ndugu mmoja kutoka mbali.
That's why another brother from very far, a brother who knows
Kutoka mbali, ndugu ambaye anajua kwamba mhubiri anastahili awe na sadaka.
that a preacher should have an offering.
Akanirushia kitu, nikawapa hawa sadaka hii.
He sent me something. I gave the offering.
Nikajua huyu ndugu anajua gharama yake.
I knew this brother knows his gifts from far.
Kutoka mbali. Na wewe pengine mhubiri amekuja hata hujampa sadaka.
Maybe the preacher's come, you've not given him an offering.
Ataitoa wapi hawa na watu wa Mungu?
Where do they get it? And they are men of God.
Yeah.
Yes.
Walipotoka mliwapa sadaka.
When they left, did you give them an offering?
Nimekuwa mbaya.
I become bad.
Yohana anasemaje?
What does John say?
Yohana 19, 16, 29 hadi 32.
John 19, 16, 29 to 32.
Waweza kuwa umehangaika, kumbe ulitishwa ukamwacha Yesu, ukarudi kule kwenu kwenu kule, na kule kwenu hakuna Yesu wala hakuna Mungu.
You could have suffered when you were threatened and you left Jesus. You went back to your home. And at your home there's no Jesus. There's no God either.
Haya, atakaye kutetea ni nani?
Who will defend you?
Na ulimwacha Yesu ukaenda kwenu.
And you left Jesus and you went to your home.
Haya, huko kwenu unahangaika, huko kwenu unababaika.
At your home you are suffering. At your home you are worried.
Ah, mrudie Yesu leo.
Come back to Jesus today.
Tusomee.
Read for us.
Basi wanafunzi wake wakasema, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Makofi ya Mungu kwa Bwana Yesu. Angalia watu waliotishwa,
Look at people threatened.
watu waliotishwa.
People
na ishara wameziona, mambo makubwa yanafanyika, lakini wakatishwa, wakamwacha Yesu.
They have seen the signs. Great things are taking place. But they were threatened. They left Jesus.
Tena wamekusanyika nao wanasema walikuwa wanaona mambo yanafanyika, lakini hawaamini huyu Yesu yuko pamoja na Mungu.
They have gathered saying, they were seeing things happening, but they were not believing Jesus.
Hawaamini kabisa, na ishara kubwa zinafanyika kweli, lakini hawaamini kwamba yuko pamoja na Mungu.
They were not believing at all. Great signs are happening, but they were not believing that he was together with God.
Ikafika mahala wakaanza kushauriana.
Time came, they started consulting.
Sasa Yesu anasema waziwazi sasa.
Now Jesus is speaking plainly.
Alikuwa anahubiri kwa mithali, sasa ananena waziwazi, hatumii mithali tena.
He was speaking in parables. Now he's speaking plainly. He doesn't use parables anymore.
Yesu akawatambua mawazo yao.
Jesus recognized their thoughts.
Sasa tumejua yuko pamoja na Mungu, tumesadiki kwamba yuko pamoja na Mungu.
Now we've known he's together with God. We believe he's together with God.
Akawauliza, mmesadiki sasa?
He asked them, do you believe now?
Sasa wacha niwaambieni kwamba siku inakuja na imekuja tayari, kwamba kila mtu mtatawanyika, kila mtu arudi kwao kwao, na kuniacha mimi Yesu peke yangu.
Now let me tell you that a day is coming, and it has already come. Everybody will be scattered. Everybody will be on their own. And you will leave me, Jesus, alone.
Lakini mimi si peke yangu, mimi niko pamoja na Mungu.
But I'm not alone. I'm together with God.
Jipeni moyo, ulimwenguni mnao dhiki, lakini mimi nimeshinda ulimwengu.
Encourage yourself. In the world there are tribulations, but you've overcome the world.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
When they were threatened, when you were threatened, you left Jesus and went to your home.
Walipotishwa, ulipotishwa, ulimwacha Yesu ukarudi kule kwenu. Ndio leo huoni kazi za Mungu, maana ulimwacha Yesu aliye na Mungu wa mwanzilishi, ukarudi kwenu kwa masengenyo, ukarudi kwenu hutumiki Mungu tena, ukarudi kwenu kwa mabaya kila aina, ukarudi kwenu kwa uzinifu.
That's why you don't see the works of God. Because you left Jesus, who was God of the founder, and you went back to your home where there was gossip. You went back to your home, you don't serve God anymore. You went back to your home in all sorts of wickedness. You went back to fornication.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mahala uliporudi hapana Mungu wala hapana Yesu.
But where you went back to, there's no God there. And there's no Jesus.
Mahala ulipomwacha, mahala ulipotoka, hapo ndio kuna Yesu pamoja na Mungu.
Where you left him, where you got out of, that's where there's Jesus together with God.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Yesu, wewe unayenisikiliza, ulikuwa ukitumikia Mungu sana,
You listening to me, you are serving God so much.
ulikuwa unapeleka mizigo, ulikuwa unafanya kila kitu, mhubiri hawezi kulia, hata watoto wake shule zikifunguliwa, wewe ni wa kwanza unaleta cheki kwa ajili ya watoto wahubiri ili wasome, mhubiri ahubiri Injili.
You are taking luggage. You are doing all things. The preacher could not cry. When schools are open, you are the first one bringing a check of the children to the preachers so that they can learn. The preacher preaches the gospel.
Lakini ulipotishwa ukamwacha Yesu peke yake ambaye aliye na Mungu, ukarudi kule kwenu.
But when you are threatened, you left Jesus alone, who was God. You went back to your home.
Haya, kule kwenu ulikorudi hakuna Mungu wala Yesu.
Now where you went to, there's no God and there's no Jesus.
Ni nani atakayekuponya?
Who will heal you?
Na uliacha mahala penye nguvu ya Mungu yuko.
And you left where God's power is.
Umerudi kwenu ndio unaenda ugangani sasa.
You went back to your home where you go to physicians.
Umerudi kwenu kwa tumbaku, ile tumbaku,
You've gone to tobacco.
na Mungu alikuwa amekuponya tayari.
And God had saved you from that.
Umerudi kwenu na ulikuwa unapona kwa jina la Yesu.
You've gone back to your home. And you'll be healed in the name of Jesus.
Wainjilisti kina Pastor Mangale hawa walikuwa wanakuhubiria kwa jina la Yesu, na akisema ti, umepona tayari.
Evangelists like Pastor Mangale preach to you in the name of Jesus. And when he says, obey, you've already been healed.
Lakini leo hata uombee kwa jina la Yesu uponi, maana ulienda kwenu.
But today, even if you are praying for in the name of Jesus, you don't get healed because you went back to your home.
Je, ulirudi?
Did you come back?
Na kama ulirudi, mbona uponi?
And if you came back, why don't you get healed?
Kwenu kwa masengenyo, kwenu kwa kudharau mke, kwenu kwa kudharau mume.
You go to gossip at your home where you despise a wife. At your home where you despise a husband.
Mume gani? Ni mume gani? Ni mume gani?
Which husband is this?
Ni mume gani? Si ni mume huyu?
Which husband is this? Is he not a husband?
Leo ndio amekuwa ni mume gani?
He has become which kind of husband?
Umerudi kule kwenu, hata hutii tena.
You've gone back to your home. You don't obey anymore.
Ulikuwa ukiitwa, hata mzee akikoa,
When you are called, even if he coughs a little bit, why are you calling me?
ulikuwa unaniita mzee? Ah, nilikuwa nakohoa.
I was just coughing.
Oh. Leo mama Keraso, mama Kristini, nijitize nayo
Today, the mother to Rasol, the mother to dress, this old man also.
na nguo zako ya tatu ndio
Continue washing your clothes. The third call, you respond to it.
umerudi kwenu, hata uitii tena.
You've gone back to your home, you don't obey anymore.
Mungu atashuka vipi wewe?
How will God descend?
Na kule ambapo mzee alipokuwa anakuwa,
And when he was,
ulikuwa unaniita baba watoto,
why are you calling me, the father to my children?
ulikuwa unachukulia mkate na Blue Band,
You get Blue Band and a loaf of bread.
hata saa ingine kakeki ulikuwa unaletewa.
Sometimes a cake will be brought for you.
Haya, leo uliondoka, maana mahala ulihama hapana Yesu wala Mungu.
Today, it's not seen anymore. Because where you vacated to, there's no God, there's no Jesus.
Ulikuwa unaletewa vitenge.
Vitenges will be brought to you.
Jamani, mulirudi kwenu, lakini Mungu mwanzilishi yuko.
You went back to your homes, but God of the founder is there.
Mchana wa leo yuko.
This afternoon is there.
Ukimrudia kwa jina la Yesu unapona tayari, maana umerudi kwenu.
Come back to him in the name of Jesus. You will be healed because you've gone back to your home.
Haya, sasa kule kwenu ndio ulikotoka.
At your home where you got out of, you went back to your home where you take
Yaani nirudi kule kwenu kwa kuvuta bangi na kucheka na siafu. Mimi nilikuwa navuta bangi na kucheka na siafu.
bang. I will take bang and laugh with red eyes.
Alafu beba sana, beba sana, beba sana.
That is so.
Haya, nimetoka huko kwetu ambako kulikuwa hakuna Mungu.
I moved out of our home where there was no God.
Leo nimekuja kwa Mungu wa mwanzilishi, alafu kwenye vitisho vinitoe nirudi kule kwetu.
Now I've come to God of the founder. And the threats get me out of this place, and I go back to our home.
Rudia Mungu.
Turn to God.
Tusomee tena.
Read for us again.
Watu walioacha kwao, walioacha Yesu wakarudi kwao, leo wanahangaika.
People who left Jesus and went to their homes. Today you are suffering.
Ulifutwa kazi maana uliacha kutumikia Mungu.
You are dismissed from work because you stopped serving God.
Hata cheo utapandishwa cheo, wewe una faida gani?
How will you get a promotion? Which benefit do you have?
Kwa zaka huonekani.
In tithes you are not seen.
Mahala Mungu yuko kwa zaka huonekani.
Where God is seen in tithes, you are not seen.
Kwa shukrani huonekani.
In thanksgiving, you are not seen.
Uko kwenu.
You are at your home.
Hata ukiulizwa ni lini ulitoa zaka hujui.
When you are asked, when did you give tithes last? You don't know.
Yeah. So
Read for us.
wewe nisikilize tu, wewe nisikilize upate Mungu, kumwona Mungu.
Basi wanafunzi wake wakasema, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nini kimekutisha ukarudi kwenu?
What has threatened you and made you go back to your home?
Hapa umerudi mahala hapana Mungu wala Yesu.
You've gone to a place where there's no God, no Jesus.
Umemwacha Yesu peke yake.
You left Jesus alone.
Watu wanafanya kazi kubwa kama hizi za kubarikiwa, wewe uko kwenu na shughuli zako, wajenga nyumba yako na yaishi.
People do great works like this, getting blessed, but you are at your home on your own things. You put up your house, but you don't finish it.
Maana uliacha mahala ambapo pana Mungu na Yesu.
Because you left a point where there is God and Jesus.
Watu wanajenga wanabarikiwa kwa Mungu, wewe ni matatizo, unachukua loni lakini hujengi wewe.
People construct and are blessed in God, but you have troubles. You take a loan, but you don't even construct.
Maana kwa Mungu hauko.
Because you are not on the side of God.
Mahala ulipo hapana Yesu wala hapana Mungu, ndio unahangaika tu.
Where you are, there is no Jesus and there is no God. That's why you suffer.
Lakini ukijaliwa leo uandikishwe, seme cheki cheki hii tatizo ya pastor,
But if you're enabled today, you write a check and you say this problem of the pastor,
na huyu pastor anatakana hao wahubiri awajengee mara moja.
he should construct for these preachers at once.
Andika mara moja, nenda kwa karani, sema 150,000 nimeitoa.
You write a check and say, I've given 150,000.
Juzi Alhamisi, dada mmoja akasema hiyo nimemaliza
On Thursday, one sister said, we finished that.
40K nimemaliza.
40,000 are finished.
Anasema ni zangu kidogo nipeleke watoto shule, lakini nimeamua.
He said, I was to take my children to school, but I've decided.
Haya, huyo ataachwa na Yesu aliyeamua kitu kama hicho.
Will that one be abandoned by Jesus? Who decided such a thing?
Rudini kwa Yesu aliye na Mungu wa mwanzilishi.
Return to Jesus, who was God of the founder.
Wacheni kukaa kule kwenu kule,
Stop staying at your own home, because there's no benefit at your home.
maana huko kwenu hakuna faida. Mlikuwa mnapendana, leo upendo hauko.
You loved each other, but there's no love anymore.
Umerudi kwenu unasema ah, kila mwanamke unaoa, kila mwanamke unaoa.
You've gone back to your homes. Every woman you marry, every woman you marry.
Wakati ulikuwa kwa Yesu na Mungu, ulikuwa na mkeo tu peke yake, lakini leo umerudi kwenu ni shabiki wa wanawake kule mtaani,
When you are in Jesus with God, you only had your wife. But today you've gone back to your home, you see other wives, other women in the village.
alafu nataka wahubiri wa kuombea.
And you want these preachers to pray for you.
Kwani Mungu ni nyanya
Is God your grandmother or grandfather?
ama baba? Wewe wafanya mambo yako huko kwenu, tena unasumbua wahubiri hao.
You do your own things at your home, then you trouble the preachers here.
Rudia Mungu.
Return to God.
Makofi kwa Bwana Yesu. Haya, ulipotishwa ukarudi kwenu, uliingiwa na roho gani?
When you are threatened, you went to your home. Which spirit came into you?
Tusome kitabu cha Mithali uone ni nini kilichokuingia.
Let's read the book of Proverbs. You see what got into you.
Amen.
Amen.
Ni nini kilichokuingia?
What got into you?
Maana ulitishwa ukarudi kwa uliko kwenu.
Because you threatened and you went to your home.
Mithali 24 17 mpaka 18.
Proverbs 24:17 to 18.
Kuna neno la kutuokoa mchana wa leo.
There is a word to save us this afternoon.
Wewe pokea, wewe fungua moyo wako, Yesu afanye kazi.
Receive. Open your heart that Jesus works.
Utainuka mlipuko wa baraka ndani mwako.
There will be an explosion of blessings in you.
Amen.
Amen.
Mwezi ujao wale watakayepokea watakuwa na baraka za mlipuko, na watashuhudia wenyewe hapa, watashuhudia.
Next month, those who will receive will have blessings. And they will testify themselves. They will testify.
Maana haya ni mafundisho ya mtumishi wa Mungu Ishmael Mwazombo Rimba.
Because these are teachings of the servant of God, Ishmael Mwazombo Rimba.
Roho Mtakatifu amenipa nikugawanyie.
The Holy Spirit has given me to share with you.
Wewe lako ni kupokea.
Yours is to receive.
Ukimpokea aliyetumwa, utampokea yeye aliyenituma, utampokea Baba naye aliye juu mbinguni.
When you receive the one sent, you will receive the one who sent me. You will receive the Father in heaven.
Tusomee kinasemaje?
What does it say?
Watu waliporudi kwao waliingiwa na roho gani?
Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali naye hasira yake.
Do not rejoice when your enemy falls, and do not let your heart be glad when he stumbles, lest the Lord sees it and it displeases him, and he turns away his wrath from him.
Amen.
Amen.
Usifurahi adui wako ajikwapo ama aangukapo.
Do not rejoice when your enemy stumbles or falls,
Bwana asije akaona neno hilo
lest the Lord sees this thing and it displeases him.
likamkasirisha akaigeuza hasira kwako wewe.
He turns his wrath on you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulipotishwa ukarudi kule kwenu kwenu, ulikuwa ukiombea wenzako, hata ukisikia ndugu amepatwa na neno fulani, ulikuwa unamwombea, ulikuwa unamhurumia, ulikuwa unamsaidia.
When you are threatened and you went back to your home, you are telling others. When you hear someone has a particular problem, you will pray for him. You will sympathize with him. You will help him.
Lakini ulipotishwa ukarudi kule kwenu kwenu kwa masengenyo, kwa kufurahia mwingine apate mabaya,
But when you are threatened and you went back to your home in gossip, rejoicing when another one has a problem, you started rejoicing.
ulianza kushangilia. Adui wako alipoanguka na kujikwaa, ulisema anacheza na Mungu huyu.
When your enemy fell and stumbled, you said, this one is joking with God.
Mimi nina Mungu.
I have God.
Angalia alikuwa ananichezea sasa, angalia amepata kichapo.
He was joking with me, now look. Look at the punishment he has gotten.
Unashangilia adui yako badala ya kumwombea, wewe unashangilia moyoni.
You rejoice because of your enemy. Instead of praying for him, you rejoice in your heart.
Oh, amefutwa kazi, asante.
He has been sacked. Thank you.
Alikuwa analinga na gari lake, anatuwekea mavumbi buru kuburu kuburu,
He was very proud with his vehicle, splashing dust on us.
limegonga fadhali.
It is better now. You rejoice.
Unashangilia. Mungu anasema
God says, Amen.
amen, usije ukafurahia adui wako aangukapo ama ajikwapo, Bwana Mungu asije akaigeuza hasira.
Do not rejoice when your enemy falls or stumbles, lest the Lord turns his wrath.
Leo unateseka, maana hasira ya Mungu iko juu yako.
Today you suffer because the wrath of God is upon you.
Ndio unaombea hauponi, maana iligeuka.
That's why you are praying for and you don't get healed. Because it turned.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Hawaombei tena adui wako.
You don't pray for your enemy anymore.
Kuna makanisa ya kuwa wachawi.
There are churches where there are witches and wizards.
Nasikia mtu anasema ukienda kanisa la mtu fulani, basi kama kuna mchawi anakuroga,
Someone says when you go to a particular person's church, even if there is a witch bewitching you, give 2,000.
toa 2,000. Mwingine anaambia toa 5,000 kama anataka akufe kwa 1 week.
If you want him to die in 1 week, give 5,000.
5,000.
5,000.
Kama anataka wiki mbili, 2,000.
If you want 2 weeks, 10,000.
Kama anataka mwisho wa mwezi 1,000.
If at the end of the month, 1,000.
Sasa niambie atakaje wewe?
Tell me what you want.
Hata ukitaka kufe kesho, angusha 10,000 sasa hivi.
If you want him to die tomorrow, 10,000 now.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa anatoa kweli.
He gives
Basi kukitokea neno huko, mtu amekufa, oh, nashukuru amekufa tayari huyo mchawi aliyekuwa ananirogea watoto wangu.
when something happens. Someone has died. I'm grateful. He has already died, that witch who was bewitching my children.
Unafurahia.
You get happy.
Nikauliza, haya kama wachawi watakufa, injili itahubiriwa na nani?
I asked, if witches will die, who will preach the gospel?
Ikiwa wachawi na waizi, kama mimi ningeliuawa, maana nilikuwa mwovu mbaya mno, leo ungenisikia humu Mtwapa.
If witches and thieves, if I would have been killed because I was very wicked, would you listen? Would you hear me in Mtwapa?
Hawa wahubiri walipita na vituko, sasa wanahubiri injili.
These preachers were doing funny things, but now they preach the gospel.
Kama wangelichomwa na tairi leo ungelisikia injili yao.
Had they been burnt by their tire, would you listen to them?
Mungu haui mtu.
God doesn't kill anyone.
Haleluya! Ndio unaona watu wanateseka, mapresha
Hallelujah. That's why people Because they were happy.
Wakati adui wake alikuwa amepatwa shida, hakumwombea, ukafurahia.
When their enemies got a problem, they did not pray for them. You are happy.
Au umeona watoto wa watu wametiwa mimba, yule mama hajui, yule mama hajui kutunza.
You have seen people's girls impregnated.
Leo wako wote hata na wachukua wametiwa mimba.
That lady does not know how to take care of girls. Today, all have been impregnated because you rejoiced.
Maana ulifurahia. Hasira imegeuka.
The wrath has turned.
Ulikuwa unafanikiwa, lakini uliporudi kule kwenu ambaye hakuna Mungu na Yesu, ulianza kufurahia watu wapate mabaya.
You used to succeed. But when you went back to your home, where there's no God and Jesus, you are wishing people evil.
Haya, Mungu amegeuza hasira.
God has turned his wrath.
Leo wewe ndio unasumbuka.
Today you are the one suffering.
Leo wewe ndio unahangaika.
You are the one in trouble.
Kumbe ni Mungu mwenyewe.
It is God himself.
Ndio naona wahubiri wa miracle si rahisi kuombea mtu rahisi.
Now, that's why preachers of miracle don't pray for anyone easily.
Mpaka aseme hii shida wewe hujui iliingia vipi.
They must ask, don't you know how this problem set in?
Hakuna hati wewe funga macho.
They don't just say, close your eyes.
Oh, rikisaka tarakarambabala. Riga baba baba baba. Hakuna kitu kama hicho.
There's nothing like that.
Hati ukutane na Pastor Mangala waambie funga macho nakuombea.
You meet Pastor Mangala and he says, close your eyes, you pray.
Hata kule majuaoni mpaka unene ukweli.
Even at Majaoni, you must speak the truth.
Kule mabomani mpaka unene kweli.
Even at Bomani, you must say the truth.
Huko majengo huko mpaka unene kweli.
Even at Majengo, you must speak the truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kwa jina la Yesu.
That's when you'll be prayed for in the name of Jesus.
Maana unaweza kusambaza mabaya yako.
Because you can spread your evil.
Pastor niombee.
Pastor, pray for me.
Na nyinyi wasumbua wahubiri.
And you trouble preachers.
Wataka kumfanya mhubiri awe kama mganga kanisani mwako.
You make a preacher a physician in your church.
Kila mhubiri akija, pastor niombee.
Every preacher coming, Pastor, pray for me.
Na dhambi uliungama kitambo.
And you confess that sin already.
Kila ajali hiyo hiyo tunarudia.
Everyone coming, it's the same.
Basi. Unajua mimi
Pastor, you know,
kwani uliungama ukaongozwa?
you confessed and you were guided.
Niliongozwa na sijui.
I was guided, but you left Jesus and went back to your home.
Ulimwacha Yesu ukarudi kwenu hapo. Amen.
Amen.
Ulimwacha Yesu ndio ile dhambi kila siku ndio.
You left Jesus, that's why you speak of the same sin every day.
Mwingine nikamfanya nikamuuliza, kwani unanifanya mimi mganga?
I asked another one, you make me a physician here.
Yaani kitu nakijua nataka nikusumbuke, kwani ulifanyaje dada Mungu?
You know something and you just want me to go round.
Haukufanya uzinifu hapa.
Did you commit adultery here with someone who is a relative?
Haukudanganyika kazini wewe na mtu wa ukooni hapa. Ni kweli pastor.
It is true, Pastor.
Utakuwa na mkojo wangu hapo kwa macho yako.
I'll have my rod at the council place.
Kama uneni ukweli kutwange moja.
If you don't speak the truth, I whip you.
Maana pepo zingine watu hawaneni ukweli.
Because sometimes people don't speak the truth.
Sasa mpaka kushikwe ni kweli pastor.
It's true, Pastor.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Walipoingiwa na roho mbaya, hebu soma.
When they got the evil spirit, we are finishing right now.
Naenda kumaliza tutaisoma. Tukule pilau tumeitengeneza, usiwache.
Take pilau.
Uniachie baraka mimi. Wayahudi ni wengi jamani, jamani. Haya soma.
Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali naye hasira yake.
Amen. Una shida maana ni hasira ya Mungu wako.
You have a problem because it's the wrath of God.
Ulimwacha Yesu peke yake
You left Jesus alone.
ukaenda kwenu.
And you went to your home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulimwacha Yesu.
You left Jesus.
Tusomee Marko.
Read for us the book of Mark, Mark 11,
Marko 11 7 mpaka 9.
verse 7 to 9.
Mungu anasemaje?
What does God say?
Watu walipowacha Yesu.
When people left Jesus,
Yesu yuko nao. Na Yesu yuko ndani ya wahubiri hapa.
and Jesus is inside these preachers,
Unafikiri Yesu yuko wapi? Yuko kwa wahubiri hapa.
where do you think Jesus is? He's in the preachers.
Marko 11:7 mpaka 9.
Mark 11, 7 to 9.
Tusomee.
Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, "Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana."
Haleluya. Wakamletea Yesu yule mwanapunda.
They brought Jesus the colt and the clothes on top.
Wakaweka mavazi juu yake. Yesu akakaa.
And Jesus sat.
Wengine wakatandika mavazi chini, maleso waliokuwa nayo na manguo wakaweka chini.
Some spread their clothes down, the lesos and cloths that they had.
Wengine ambao hawakujaliwa maleso wakaenda shambani wakakata matawi wakayaweka chini.
Some were not enabled to have lesos. They went and cut branches and spread them down.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakaweka chini ili Yesu mwana wa Mungu apite, maana amembeba Yesu.
They spread them on the road so that Jesus, the Son of God, could pass by on them because they had carried Jesus.
Si kwamba Yesu ndio alikanyaga yale yale matawi, haikanyagwa na Yesu, wala zile nguo hazikanyagwa na Yesu.
It's not Jesus who stepped on them. The branches were not stepped on by Jesus. The clothes were not stepped on by Jesus.
Aliyekanyaga ni punda ambaye amebeba Yesu.
Whoever stepped on them was the donkey that had carried Jesus.
Haleluya! Punda ambaye amebeba Yesu kupeleka habari njema mahala ambapo hakuna
The donkey that had carried Jesus. To take good news where there is none, so that people can be set free.
watu wafunguliwe. Wakawa wanaimba, wengine wametangulia wakiimba na wengine wanafuata nyuma, Hosana, hosana, ajaye kwa jina la Bwana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
They were singing. Others preceded singing. Others were following. Hosanna, Hosanna, who comes in the name of the Lord? The blessed one who comes in the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Leo punda ni nani?
Who is the colt today?
Ni hawa wahubiri hawa ndio wanabeba Yesu hawa.
They are the preachers. These are the ones who carry Jesus.
Mahala pana shida, mhubiri amebeba Yesu, lakini unamtandikia nini huyu mtu wa Mungu?
Where there's a problem, the preachers carry Jesus. But what have you spread for this man of God?
Tangu aanze kukuletea huyu Yesu, anakuja huyu Yesu ndani mwako, wewe una shida, una matatizo,
From the time he started bringing you this Jesus, Jesus comes to you. You have a problem, you have troubles.
yeye ndiye anang'ang'ana, amebeba Yesu.
He's the one who struggles. He has carried Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Wale walitandika, wengine wakachukua matawi, maana hawakuweza, hawakujaliwa kama wale waliokuwa na nguo.
They spread. Others took branches because they were not enabled, just like those who had clothes.
Leo mhubiri amebeba Yesu, amekuja kule kanisani ili kama huna nyumba upate nyumba, kama huna gari upate gari, kama umefutwa kazi uandikwe kazi.
The preacher has carried Jesus today. He has come to church so that if you don't have a house, you get a house. If you don't have a vehicle, you get a vehicle. If you are sacked from your work, you get employed.
Lakini je, tangu aanze kuja umemtandikia nini mtu wako?
But from the time he started coming, what have you spread for him, this man of God?
Ni nini umemtandikia?
What have you spread for him?
Je, umemtandikia school fees?
Have you spread school fees for him?
Umemtandikia suti?
Have you spread a suit for him?
Haleluya!
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu ambaye amewatuma hawa wahubiri wamekuja na Bwana Yesu mahala ulipo, lakini umemtandikia nini?
The servant of God who has sent these preachers, they've come with the Lord Jesus where you are. What have you spread for him?
Hata kama huna kile kikubwa, wale wengine ambao hawako na kitu walienda mashambani kukata matawi kujiunga pamoja na wenzao.
Even if you don't have something big, those who didn't have anything, they went to the farms and cut branches to stand in solidarity with others.
Kule kanisani mnajenga, lakini unatandika nini kwa kazi ya Mungu?
At church you are constructing. What are you spreading for God's work?
Yeah?
Yes?
Unatandika nini?
What are you spreading?
Vile tunavyofanya hii ni kazi ya Bwana.
The way we are doing this is God's work.
Amen.
Amen.
Unapoleta simiti ya kujengea hawa wahubiri na chuma, umemtandikia Bwana Yesu.
When you bring cement of constructing for these preachers and iron bars, you have spread for the Lord Jesus.
Kwa nini usipone jamani?
Why can't you be healed?
Kwa nini usibarikiwe?
Why can't you be blessed?
Na umemtandikia Bwana Yesu kwa kile ulicho nacho.
And you spread for the Lord Jesus in whatever you have.
Lakini wewe uko hapa, watu wa Mungu wanakuja kila wakati, lakini hakuna kitu unatandika.
But you are here. God's people come every time. But there's no day you spread.
Hata wanaenda manyumbani, unaenda kwao na una kitu cha kutandika.
They go to their homes. They go to their homes with something to.
Hata uingie shambani angalau uingie shambani, pengine hata uko na mahindi na chochote kile, gunia hili limemtandikia Yesu aliye ndani ya huyu mhubiri.
At least you went into the farm. Maybe you have maize and something else. You say, I've spread this for Jesus. Inside the preacher.
Hiyo ni matawi.
Those are branches.
Mwingine anatandika fedha, mwingine anatandikia mhubiri nyumba, anatandikia mtumishi wa Mungu, anatandikia nyumba ya mama mwanzilishi.
Another one spreads money. Another one spreads a house. Another one spreads for the servant of God. Spreads for the house of the founder mother.
Wewe tangu jioni umetandikia nani wewe?
From January, whom have you spread for?
Mungu anakuuliza mchana wa leo, tangu jioni hata kufikia leo, ni nani umemtandikia?
God is asking you this afternoon. From January up to now, whom have you spread for?
Umaskini haukai kwako bure.
Poverty is not in you for nothing.
Kuna njia za kufukuza umaskini,
There are ways to take away poverty.
na hao ndio wanakuja kufukuza umaskini.
And they are the ones coming to send away the poverty.
Wanakuja kama wamevaa suti kama mimi, lakini Yesu yuko ndani mwake.
They are coming in suits like me, but Jesus is in them.
Ndio nimekueleza, punda yeye ndiye alikanyaga zile leso na matawi.
That's why I've told you, the colt is the one who stepped on the lesos and the branches.
Yesu alikuwa juu anapeleka habari njema.
Jesus was on top, taking good news.
Wewe huoni Yesu ndani ya wahubiri?
Don't you see Jesus in the preachers?
Mbona ufunguliwe?
Why are you not set free?
Baba nifungulie mlango. Hey. Baba nifungulie mlango uliofungika. Haleluya!
Hallelujah.
Wewe unataka kufunguliwa mlango?
You want the door to be opened for you?
Ni nini umetandika?
What have you spread?
Ujaliwe.
May you be enabled.
Wanaenda Mariakani kesho.
They are going to Mariakani tomorrow.
Utatandika nini?
What will you spread?
Hata ukisikia kutandika chochote kile kwa mhubiri,
When you hear spreading anything for the preacher, because they walk with Jesus, this man of God.
maana wanatembea na Yesu watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Hebu tusomee tena, tusomee kidogo.
Read for us again.
Tusomee kidogo. Maana tunataka tuende kula kapilau kidogo. Tusomee kwa Myahudi.
Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani mbarikiwa.
The blessed one.
Je, hauna wimbo ya kusema mbarikiwa ndio ajaye huyu?
Don't you have a song saying the blessed one is coming?
Ameletwa kanisani ili nipate baraka.
He has been brought to church so that I get blessings.
Ajaye kwa jina la Bwana.
Who comes in the name of the Lord?
Aliingia kanisani mwako, lakini ulimtandikia.
He got into your church. Did you spread for him?
Mbona huna wimbo wa baraka?
Why don't you have a song of blessings?
Una wimbo tu, oh, sina kitu mimi, sina kitu.
You have a song, I have nothing, I have nothing.
Mimi ni mtu walio ni Mungu walio na wana. Yeah? Yeah?
Yes?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mama alikuja hapa.
There is a lady who came here.
Sijui kama yuko hapa.
I don't know whether she's here.
Alisumbuka sumbuka.
She suffered.
Nilimwambia sikuombei.
I told her, I won't pray for you.
Ingia kazini hapo, acha kunisumbua.
Get into work. Stop troubling me. Pastor, my tummy, my tummy.
Amesumbua kina wazee hawa.
She had bothered the elders.
Maombi.
Prayer.
Huyo mama yuko hapa ndani kweli, ama yuko nje?
Is she here?
Ndio yule yule. Songea hapo watu wakuone Myahudi. Tena unakimbia hapo sasa unakuja tu, si ulikuona? Ndio yule pale.
She's there.
Alisumbua wahubiri huyu.
She troubled preachers.
Kila siku ni mkono.
Every day it's the hand.
Nikamwambia mimi sijatumwa hapa nikuwekelee mkono.
I said, I've not been sent here to lay a hand on you.
Sasa watu bado unafanya nini mganga? Ingia kazini hapo.
Start working.
Ai, pastor naumia.
Pastor, I'm suffering.
Kazi hiyo kuna mchezo hapo.
Work, there's no joke here.
Kufika saa 11. Saa 10, ai pastor nimepona jamani.
At 5, Pastor, I'm healed.
Pastor nimepona jamani.
Pastor, I'm healed.
Pastor nimepona jamani.
Pastor, I'm healed.
Anaendelea na kazi mpaka leo.
She continues with the work until
Wewe unataka ning'ang'ane na kitu ulichokuweka yeye mwenyewe, wewe ulichokiweka mwenyewe.
You want me to struggle with something you placed on yourself.
Ukifanya utakifukuza.
Send it away by yourself.
Amen.
Amen.
Ukitoe mwenyewe.
Remove it yourself.
Wewe unataka nipambane tu ti ti ti.
You want me to struggle.
Ah. Wewe mwenyewe ukitoe, maana unajua kiliingia vipi.
You remove it yourself because you know how it got in.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tumalize na Samueli twende maombi.
Let's finish with the book of Samuel. We get into prayers.
Samueli wa kwanza.
First Samuel.
Nataka nikuonyeshe kwa nini ufanikiwe.
I want to show you why you don't succeed.
Kwa nini huoni Mungu?
Why don't you see God?
Na watu wanamwona Mungu.
And people see God.
Samueli wa kwanza 9 5 mpaka 8, alafu ruka 19 na 20.
First Samuel chapter 9, 5 to 8, then 19 to 20.
Ili tuende maombini.
Before we get into prayers.
Kitabu cha Samueli.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda, akatufikiri sisi.
Endelea 19 inasemaje vizuri? Lakini ngoja, ngoja, ngoja.
Samueli.
Hebu anza tena.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda, akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi?
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Samweli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu, ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote uliyo nayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako?
Makofi ya Mungu kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Baba Kishi
The father to
alipoteza punda zake. Alipoteza punda.
lost his donkeys.
Alipopoteza punda zake, akamtuma mwanaye ambaye alikuwa anaitwa Sauli.
When he lost his donkeys, he sent his son called Saul.
Yule Sauli akashikana na mtumwa, wakitafuta, wakaanza kutafuta punda.
Saul went with a servant looking for the donkeys.
Wakazitafuta milima yote, lakini hawaoni zile punda.
They looked for them in the mountain, but they couldn't see them.
Haleluya! Hata imefika sasa ni siku ya tatu, wanatafuta punda zao hawazioni.
Hallelujah. It was now the third day for their donkeys, they don't see them.
Walipofika katika mji wa Sufu, wakasemezana sasa, turudi nyumbani, maana sasa hii ni siku ya tatu, kwa sababu baba yetu anaweza kuanza kutafuta punda, akaanza kututafuta nasi, aone nimepoteza punda tena nimepoteza wanangu.
When they reached Zuph, they consulted. Let's go back home because this is the third day. Our father can stop worrying about the donkeys and start looking for us. He feels he has lost the donkeys and also the sons.
Lakini baada, kabla hajaamua, akasema katika mji huu wa Sufu huyu kuna mtu wa Mungu, naye ni mtu wa kuheshimika,
But before they made a decision, he said, in this city of Zuph, there is a man of God, and he's an honorable man.
twende kwake, labda anaweza kutuambia habari ya safari.
Let's go to him. Maybe he can tell us about our journey.
Lakini Sauli akamuuliza yule mtumwa, chakula kimetuishia, hatuna chochote.
But Saul asked the servant, we have run out of food. We don't have anything.
Yule mtumwa akasema, mfukoni mwangu niko na robo shekeli ya fedha,
The servant said, in my pocket I have 1/4 of a shekel of silver.
wacha tuende kwa mtumishi wa Mungu tukampe hizo, labda anaweza kutuambia habari ya safari yetu.
Let's go to the servant of God. We give him that. Maybe he can tell us about our journey.
Waliposemezana hivyo kidogo, Samueli ndio huyo akasema, mimi ndio mwonaji, lakini nendeni pale nyumbani mkakae hapo, mtakula na kunywa usiku wote, tukae na nyinyi mpaka asubuhi.
When they conferred, after a short while, Samuel appeared and said, I'm the seer. But go to my home. Stay there. You will eat and drink the whole night. I stay with you till morning.
Kabla hamujaondoka, wewe Sauli, nitakuelezea yale yote ulio nayo unayowaza moyoni mwako.
Before you leave, you Saul, I'll tell you everything you are thinking in your heart.
Asubuhi ndio hii imefika.
Morning came.
Sauli, usijidhuru kwa neno lolote.
Saul, do not harm yourself by anything.
Wale punda ambao walipotea siku tatu wameonekana, na amani ambayo uliwekewa imewekewa nani?
The donkeys that got lost in 3 days have been found. And peace that is preserved for you, whose is it?
Ni wewe na nyumba yote ya baba yako.
It is for you and the entire house of your father.
Makofi ya Mungu kwa Bwana Yesu. Haleluya!
Hallelujah.
Ni wewe na nyumba yako kwa kutambua mtu wa Mungu.
It is you and your house for recognizing the man of God.
Wamefika mahala shida yako imekoma, badala urudi nyuma angalau useme mbona shida hii haiondoki?
You reached a place your problem is there. Instead of reflecting and saying, why doesn't this problem leave me?
Urudi uende kwa Pastor Mathias, usimame na yeye, uzungumze na yeye, lakini unaenda kwake kivipi?
You go to Pastor Matthias, you stand with him and speak with him. But how do you go to him?
Amen.
Amen.
Je, unaheshimu unapoenda kwa mtu wa Mungu?
Do you have honor when you go to the man of God?
Ya kuonekana kwamba hata Mungu wake akushukie wewe,
To be seen that his God should descend upon you, or you just go?
ama unaenda tu, unaenda tu maana ni mtu wa Mungu. Walisemezana, tunaenda kwa mtu wa Mungu, lakini ni mtu wa kuheshimiwa, maana akili zao zimefika mwisho.
They conferred. We are going to the man of God. But he's an honorable man because they had reached the end of their thinking.
Siku tatu hawaoni punda,
3 days they could not trace the donkeys.
zimepotea.
They were lost.
Lakini hapa Sufu kuna mtu wa Mungu wa kuheshimiwa.
But at Zuph, there's a man of God who is honored.
Lakini tunaendaje mikono mitupu?
But how will we go empty-handed?
Ni zawadi gani tunaendea mtu wa Mungu nayo?
Which gift will we take to him?
Watu walioheshimu Mungu wao wakatambua mtu ambaye ni mwonaji.
People who honored their God. They recognize the seer.
Sisi tunamwonaje mtumishi wa Mungu?
We have the seer, the servant of God.
Sehemu ya roho ya mtumishi wa Mungu huingia ndani ya hao wahubiri waje makanisani wakuonee mambo yako, lakini unawaendea vipi hao watu wa Mungu?
The portion of the Spirit of God goes into the preachers. They come to church, they see your issues. But how do you approach them?
Swali liko kwako.
The question is yours.
Unapowaendea unawaendea kivipi?
When you go to them, how do you go to them?
Mbona Mungu hasikii?
Because why doesn't God hear?
Mbona wewe unaangalia mambo yako?
Because you look at your issues.
Hata hivyo shule zitaenda kufunguliwa, lakini hata hutaangalia.
Now schools are about to be opened, but you won't even see.
Utaangalia mambo yako, school fees ya watoto wako, waende ma private, waende sijui shule gani, lakini hata mtu wa Mungu anayekutabiria maneno hayo, unaweza kuwa hata moyoni huna hesabu ya mtu Mungu.
You will take care of your issues, school fees of your children, they go to private, they go to which one? But a man of God who prophesies those things, you don't even have any amount for him.
Hata tulipanga tutaenda Marekani, lakini hatutaenda wiki hii, maana wiki hii tunaenda sisi wahubiri.
We planned that we would go to Marekani, but we won't go because we preachers are meeting this week.
Tulikuwa tuende na wazee na washirika kadhaa, lakini hatungeenda mkono mtupu.
We were to go with the elders and some followers, but we wouldn't go empty-handed.
Tunaenda kwa mwanaji aliyetuombea tukafikisha jambo hapo,
We are going to the seer who prayed for us and we made the, and we go empty-handed.
alafu tunaenda hivi hivi, tutakuwa hatujielewi.
We would not be understood.
Waweza kuwa mwongofu kwa hujielewi.
You could be a Christian who doesn't understand himself.
Hawa watu wana Mungu hawa.
These people have God.
Amen.
Amen.
Hawa ndio wanatumwa kuonee.
They are sent to see things.
Sehemu ya roho ya mtumishi wa Mungu iko ndani mwao.
The portion of the Spirit of the servant of God is in them.
Sehemu ya roho ya mtumishi iko hapa, ndio inanena yale yote ambayo yamekufunga.
The portion of the Spirit of God, it speaks everything that has hindered you from getting to where you want.
Mbona huoni cheo katika kazi yako?
You won't see promotion.
Mbona biashara yako imeharibika?
Why is your business spoiled?
Na watu wa Mungu hawa wanaomba mchana na usiku.
And these men of God pray day and night.
Unawaendea kivipi?
How do you approach them?
Tusimame.
Let's rise.
Oh, imo nguvu. Oh, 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 oh. Haleluya. Hakika imo nguvu. Hakika nguvu ya ajabu. Oh, imo nguvu. Haleluya. Tuimbe imo nguvu. Hakika nguvu ya ajabu. Oh, imo nguvu. Haleluya. Hakika imo nguvu. Hakika nguvu ya ajabu. Wataka hakika wataka
Kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu. Wataka kushinda yule mwovu, imo nguvu ya ajabu.
oniata
Ni ajabu damu ya Yesu huondoa makosa.
hakika
Ni ajabu damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
oniata.
Ni ajabu damu ya Yesu.
Tukiwa tumefunga macho hivyo, ndugu yangu, Mungu anakupenda, anakutakia mema, hakukuleta bure.
Having closed our eyes, my dear brethren, God loves you. He wishes you good. He did not bring you in vain.
Unahangaika, huhangaiki bure.
You don't suffer in vain.
Ni wapi ulipotishwa?
Where were you threatened?
Hata leo hauko pamoja na Mungu.
Even today you are not together with God.
Ulimkimbia Yesu pamoja na Mungu, ukabaki peke yako kwa ajili ya hivyo vitisho, ukaingiwa na roho chafu.
You ran away from Jesus together with God and you remained alone because of the threats. You got a wicked spirit.
Wengine wanapopata mabaya, moyo wako unashangilia, hasira ya Mungu ikawa juu yako.
When others get evil, your heart rejoices. The wrath of God turned upon you.
Ndugu yangu mpendwa, ni wapi ulimwacha Mungu?
My dear brethren, where did you forsake God?
Maana wahubiri hawa ni watu wa Mungu.
Because these preachers, these are men of God.
Mtumishi wa Mungu anawatuma kwako ili usaidike, lakini mbona husaidiki?
The servant of God sends them to you so that you can be helped. But why are you not helped?
Maana umemwacha Yesu pamoja na Mungu, hauko tena kanisani, mawazo yako yote iko nje.
It's because you left Jesus together with God. You are not in church anymore. Your thoughts are all out.
Mchana wa leo, ndugu yangu mpendwa, kuna kufunguliwa, kuna kule kupona kwa kumrudia Yesu aliye na Mungu ndani yako.
This afternoon, my dear brethren, you are not. There's being set free, there's being healed by returning to Jesus who has God.
Kazi zote zinazoendelea kanisani wewe umeziwacha, na ulipokuwa unafanya kazi hizo ulikuwa unamwona Mungu, lakini leo umetoka, hauko pamoja na huyu Yesu na Mungu.
All the works going on in church, you have abandoned them. And when you are doing those works, you are seeing God. But today you've gotten out. Not together with Jesus and God.
Ndugu yangu mpendwa, unatumia wahubiri waje wakuonee kilichopotea.
My dear brethren, you are sent to preachers are sent to you to see what you lost from you, your work.
Kazi yako ni punda wangu amepotea, Cheo haukioni tena, na kuna watu wa Mungu wamekuja kukuonea.
Your You don't see the promotion anymore. And there are men of God who come to see for you.
Unaenda kivipi kwa watu wa Mungu?
How do you approach them? How do you approach the men of God?
Je, unaamini hao ni watu wa Mungu hao?
Do you believe they are men of God?
Unaweza kukosa kumwona Mungu, maana Mungu ni pamoja na wanadamu.
You can miss seeing God because God is together with human beings.
Wewe utamwonaje Mungu na moyo wako hauko pamoja na watu wa Mungu?
How will you see God and your heart is not together with men of God?
Unapokosa kuwa pamoja na mhubiri, umemkataa hata yule mtumishi wa Mungu, umekataa hata family ya mama mwanzilishi.
When you are not together with the preacher, you've even rejected the servant of God. You have rejected the family of the founder mother.
Leo uko peke yako ndugu yangu, rudia Mungu mchana wa leo.
Today you are alone. Return to God this afternoon.
Unapoenda mbele za Bwana Mungu, mwambie Mungu, nisamehe, nilipotishwa nilimwacha Yesu na Mungu nikaenda mahala ambapo hapana Mungu.
When you go before God, tell God to forgive you. When I was threatened, I left Jesus and God and went where there is no God.
Rudi kwa Mungu mchana wa leo.
Return to God this afternoon.
Kuna uwezekano wa kupona leo, kuna uwezekano wa kubarikiwa leo,
There is a possibility of getting healed. Possibility of getting blessed today.
ukiwa umefunga macho hivi.
Having closed your eyes.
Naenda kuomba kwanza. Baba wa mbinguni, Mungu wa baba yetu missionari, Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmaeli Mwanzokoriba, ni wewe Bwana unayetuonea Baba, yale ambayo Mungu umenena mbele zetu, si kwamba tuna haki Baba, hatuna haki yoyote mbele zako, lakini rehema zako na upendo wako ulio mkuu umeachilia Roho wako Mtakatifu akaweza kutuhubiria na kutufundisha vile ambavyo tulivyo maisha yetu. Angalia, tumetishwa kwa mambo mengi, ndio leo hatukuoni Mungu. Tumetishwa tukakuacha wewe Yesu, wewe Mungu wa mwanzilishi, tukakuacha tukaenda mahala ambapo hatuna Mungu. Leo tunahangaika, leo tunateseka kwa sababu tulikuacha Bwana. Hurumia yule ndugu, hurumia yule dada, hurumia watu wako, maana wametambua ni watu walikuacha peke yako wewe Yesu, wakaenda mahala ndio wanateseka. Baba, umekubali kukurudia Mungu. Baba, umekubali kukurudia ndugu yangu.